Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Lakini kwenye line hapa ni naye meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Habari za asubuhi, live kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Bana, habari za asubuhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ni salama kabisa. Sijui hapo Wasafi mambo yakoje yakoje?
Hapa sisi tuko salama wasalimini, sisi tupo poa kabisa. Wekundu wa Msimbazi huko ni shwari kabisa.
Huku ni shwari kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo kwenye mifumo yake, mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu.
Hebu tuanzie kwanza na swala hili la harakati ama mchakato wa kumpata kocha wa dunia. Mpaka hivi sasa mchakato umefika wapi?
Ya, mchakato umefika pazuri sana, na jana kupitia Simba App tumetoa taarifa kuhusiana na mchakato huu, namna ambavyo unaendelea. Tumepokea wasifu wa walimu zaidi ya 100 wakihitaji nafasi ya kuja kuinoa Simba, na kamati ndogo imeketi wiki iliyopita na kupitia CV hizo na kuzichambua zimebaki na CV 40, ambapo tena wiki hii kamati itakaa kupitia CV hizo 40 kufanya tathmini, alafu zitabaki CV chache ambazo hao wachache ndio ambao tutawasiliana nao na kufanya nao interview. Atakayepita basi ndiye atakuwa kocha mpya wa klabu ya Simba.
Mchakato huu wa upembuzi yakinifu utachukua muda gani na kocha mkuu lini atatangazwa?
Dhamira yetu kama klabu ni kuhakikisha kwamba kocha mpya atakayepatikana atashuhudia mechi walau tatu za mwisho za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunakusudia kukamilisha mapema sana. Wiki hii kamati itakaa kupitia zile CV 40 kuzipunguza na kubaki na CV chache ambazo zitatuwezesha kuwasiliana moja kwa moja na walimu hao na kufanya nao interview, na atakayepatikana ndiye ambaye atapitishwa. Kwa hiyo ndani ya wiki hii swala hili litachukua sura mpya. Sisi wenyewe kama Simba tungependa mchakato umalizike mapema, tupate kocha bora, kocha wa viwango vikubwa, ili aje aishuhudie Simba ikimalizia mechi zake za ligi kuu, na baada ya hapo naye pia atatoa tathmini yake.
Pamoja na hilo, Ahmed Ally, mnahusishwa sana na Saido. Pengine hili swala inabidi hapa tulizungumze kwa uzuri kweli kweli. Vipi swala hili linakwenda kwenda vipi? Tetesi imekuwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, mambo ni mengi kweli kweli. Basi tukasema tuje kwako kupata ufafanuzi wa hili swala.
Ya, Saido ni mchezaji mzuri mzuri mno, ana experience kubwa sana ya mpira wa Afrika na ni mchezaji kiongozi vile vile. Ukiona mchezaji anakuwa nahodha wa timu ya taifa, maana yake ni kwamba huyo mchezaji ni kiongozi mkubwa, ni mchezaji ambaye kila timu ingependa kuwa naye. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again juzi ameeleza wazi ya kwamba kama ni kweli sababu ambazo zimemtoa Saido Yanga ni sababu za kinidhamu, basi kama Simba hatuna nafasi na wachezaji wa sampuli kama hiyo. Dhamira yetu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunasimamia nidhamu hasa kwa wachezaji wa kigeni, sababu kama wao watakuwa hawana nidhamu, basi maana yake ni rahisi kuathiri vile vile wachezaji wa ndani. Kwa hiyo hivyo mwenyekiti wetu Salim Abdallah Try Again, lakini tusubiri na kuona hatima ya usajili nini kitaamuliwa. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba Saido yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hata picha ambayo inasambaa haina uhalisia kwamba zile ni ofisi za Simba, sijui ni picha wapi, lakini haina uhusiano wote na Simba Sports Club.
Kwa maana katika maelezo hayo kwamba Simba msimu ujao mtaangalia wachezaji wenye nidhamu zaidi, na ndio maana Bernard Morrison mambo yake yamekuwa ndivyo sivyo ndani ya Simba.
Nidhamu ni ndo msingi wa maendeleo ya kila taasisi. Leo hii umeamka asubuhi Paul Mkai bila kupigiwa simu na Diamond, umekwenda moja kwa moja kazini, ukafungua kipindi, ukaanza show wewe mwenyewe tu kwa kuzingatia nidhamu ya kazi.
Mahala pakiwa na nidhamu ya kazi ni rahisi kusonga mbele. Kwa hiyo kama Simba tunahitaji kuwa na watu ambao wana nidhamu ya kazi, na kazi ya taasisi iwe ni kufundisha mpira na sio kudili na nidhamu za watu. Kwa hiyo tunahitaji sana watu ambao wanafundishika, anaelezeka na wako tayari kuitumikia Simba kwa moyo wao, pasina kuanza kusukumana, kushikana, kuanza kupeana adhabu za hapa na pale.
Tuna sekunde 30 hapa ili tupate matangazo. Pengine nini unawaambia wana Simba, Ahmed Ally?
Wanasimba, niwaambie tu kwamba usajili wasiwe na wasiwasi, tutafanya usajili wa kuvutia, usajili bora, na vile vile kocha wasiwe na wasiwasi, tutaleta kocha mzuri, kocha wa dunia. Lakini kwa kipekee kabisa hivi sasa Paul Mkai, tuna kampeni yetu ya 8 zaidi. Sisi kama Simba tunahitaji fedha hizo ambazo mashabiki wetu wanapiga kura ili twende tukatimize mipango yetu ya kuendeleza pale Bunju. Niwaombe mashabiki wa Simba waendelee kupiga kura kwa wingi.
Naam. Asante sana na asubuhi njema.
Ya, ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Sasa turejee na tumepata maoni ya rais wa takwimu juu ya Saido, lakini nije kwako Nasri Alfan, na hizi ni tetesi na tumemsikia hapa Ahmed Ally akibainisha kwamba ni mchezaji mzuri katika namna moja ama nyingine, lakini sisi tunachokitazama hapa, endapo Simba watafanikiwa kumalizana na Saido na endapo Simba wakimsajili Saido, ukimtazama Saido anaweza kuwasaidia Simba? Na je, kwa sasa Simba wana mchezaji aina ya Saido? Hapa ni ukweli mtupu. Karibu.
Nafikiri Saido hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo inaweza ikawa haimhitaji mchezaji wa aina yake kulingana na ubora ambao amekuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo akienda klabu yoyote anaweza akaisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa season iliyopita, kwa nafasi ambayo ameicheza Saido, nafikiri ndio mchezaji bora kabisa. Na hata ukiachana na season iliyopita, kwenye nafasi mbili ambazo amekuwa anazitumikia sana Saido, upande wa pembeni, lakini katikati ya kiwanja. Ukija kwenye upande wa pembeni mwa uwanja, sifikiri kama kuna mchezaji yoyote Tanzania ambaye unaweza ukamrank kwenye rank moja ambayo anaweza akakaa Saido. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye level yake ni ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sio Simba tu kwangu mimi, lakini klabu nyingine yoyote ambayo itafanikiwa kumpata Saido atakuwa amepata mchezaji wa hali ya juu kweli kweli.
Yeah,
Hansi.
mimi nadhani katika upande wa uchezaji sina wasiwasi na Saido. Ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao wana experience ya kucheza mpaka Uholanzi, Memmingen huko amepita. Amecheza sijui Caen Ufaransa. Hizo zote ni timu kubwa. Na ukitazama katika kikosi cha Simba wakifanikiwa kumsajili Saido, kuna kitu ambacho atakwenda kuongezea. Kwanza ni dead ball specialist, ni master wa kupiga mipira iliyokufa, penalty na free kicks, kitu ambacho pia Simba kwa sasa hawana mtu wa design hiyo. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kukuofa free kicks na penalty kama ambavyo anafanya Saido Ntibazonkiza. Tumeona nadhani msimu huu Simba wamestruggle sana katika mipira iliyokufa, foul na penalty. Wamekosa penalty nyingi nadhani zaidi ya 7. So ukimpata Saido atakuja kukupa hicho kitu ambacho ulikuwa unakikosa. Lakini ni moja kati ya dynamic attacking midfielder, yani ni moja kati ya viungo washambuliaji wenye nguvu kweli kweli. Kwa hiyo anakuofa ile pace na zile nguvu ambazo anazo kwa sababu ni mkomavu kweli kweli, na inaonekana kabisa kwamba anaiweza vizuri ligi ya Tanzania. Na kutokana na uzoefu wake wa kucheza ligi ya Tanzania, sioni kama atahitaji muda wa kuweza kuadapt kwenye timu ya Simba kwa sababu amekuwepo Tanzania nadhani ni mwaka mmoja na nusu sasa kuelekea miwili. So haitohitaji muda mrefu sana yeye kuweza kuadapt na nini kwa sababu tayari amekuwepo. Sasa issue inakuja ni kwenye nidhamu. Simba kweli wataweza kumanage katika upande huo wa nidhamu? Kwa sababu tumeona duniani kuna wachezaji wengi sana ambao wana matatizo ya nidhamu na hawakai na timu. Super Mario Balotelli ni moja kati ya wachezaji ambao wana experience kubwa, wana uwezo mkubwa, wana talent, lakini hawezi kukaa na timu moja. Leo yuko hapa, kesho yuko kule, hivyo na hivyo, lakini ana kipaji. Au Joe Barton, watu watakuwa wanamkumbuka, amepita mpaka QPR. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na talent kubwa, lakini hawezi kuishi na timu moja, ni kwa sababu ana utovu wa nidhamu. So Simba wataamua kwamba wanamchukua Saido, wanachukua ubora wake uwanjani, afu wanakwenda kuumia kwenye masuala ya nidhamu au inakuwaje? Lakini ukimpata Saido nadhani itakuwa ni kama gap stop, yani wakati unasubiri kupata mchezaji wa muda mrefu kucheza miaka mitatu kama minne mitano kama kina Mkude na Manula, unaweza ukamsajili Saido kama mchezaji wa muda mfupi. Ndio maana nimemuita gap stop.
Yani atakuvusha kwa kipindi fulani wakati unatafuta mchezaji mwenye ubora atakayecheza kwa muda mrefu zaidi.
Asante sana, na hilo limeibua mjadala huku kwenye marafiki wa Mkai. Mjadala upo mezani leo asubuhi wakati mjadala unachukua nafasi, na hili Ahmed Abdalla hapa nataka usikilize kwa uzuri sana ujumbe zake hawa wasikilizaji ambao wanaendelea kutufuatilia. Moja, huyu yeye anaitwa Mgalilaya. Yeye anasema kwa sasa Simba inahitaji vijana wenye talenti. Nikamuuliza, je, Peter Banda ni kijana mwenye talenti? Amewapa nini kimataifa? Sasa hili nadhani Ahmed Abdalla, kwa uzoefu wako unaweza ukatusaidia katika hili. Maanake sawa nakuuliza swali la kiuchambuzi, lakini I know uelewa wako uko vipi katika masuala haya.
Unajua wakati mwingine ni ngumu sana kusema klabu inahitaji wachezaji wa aina gani, hususan kwa mipango ya muda mrefu na mipango ya sasa.
Ndio. Ndio.
Ila siku zote vilabu vikubwa vimekuwa vikihitaji wachezaji ambao watawapa matokeo kwa wakati husika.
Ndio.
Kuna mipango ya muda mrefu ambayo unaweza ukasema inatuvusha kutoka hapa tulipo kuelekea kwingine, lakini kwa klabu ya Simba kwa nyakati ambazo imelitawala soka la Tanzania hapa ni kipindi kirefu, miaka 4, unaweza kusema hata ni misimu 5.
Yeah.
Sio kazi rahisi. Lazima kulikuwa kunatakiwa kuwe kuna plan ya wachezaji waliokuwepo, wakishaondoka nani wanakwenda kupokea kijiti. Nafikiri hizi ni taratibu ambazo zinafanywa na vilabu ambavyo vimeendelea. Leo hii una Shomari Kapombe, shughuli inakwenda kuisha, naye anakwenda kuchukua nafasi yake. Kuna Mohamed Hussein upande wa kushoto. Kwa hivyo ni mipango ambayo inapangwa ndani ya club siku hadi siku na kukwepa miemko, kwa sababu siku zote unapomsajili mchezaji kutoka katika club, iwe ni ya ndani au hata nje, ni unawacheza kamari, una uhakika kama atakuja kwa click.
Yeah.
Ndicho ambacho kilitokea kwa Banda. Banda amecheza mpaka Ulaya, si ndio maana yake? Lakini amekuja Simba, mambo yamekuwa sio sawa. Hatusemi kuwa hana talent, lakini maisha yamekuwa ni magumu ndani ya Simba, bado hajaonyesha uwezo wake mkubwa. Hivyo hivyo kwa Sakho na wale ambao waliondoka, nakumbuka wakina Nyoni wale wameondoka, wamekuja wachezaji wengine wakina Yusuf
Yeah, Duncan Nyoni. Ndio.
Mwelo.
Mhilu kutoka Tanzania hapa hapa, bado hawajaonyesha ama hawajaiweka ile hadhi ya kiwango ama viwango ambavyo vilionyeshwa na wachezaji waliopita walioiletea Simba mafanikio.
Ndio.
Kwa hivyo nyakati hizi ni nyakati za kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Simba inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao na nafasi kubwa anakwenda ligi ya mabingwa.
Ndio.
Kwa hiyo hutahitaji plani ya muda mrefu, utahitaji plan ambayo ameisema hapa Hans, mchezaji ambaye atakusogeza wakati unamtafuta mwingine wa maana, ili usimtafute ukiwa under pressure.
Yeah.
Unajua kuna wakati unamtafuta mchezaji kuja kuziba nafasi ukiwa una haha, yani ndio unamuhitaji, lakini unapokuwa na mchezaji angalau anakuibia muda wa kuwa kuchukua taratibu zinazostahiki, fanya scouting ya maana na kupata mchezaji wa maana. Kwa hivyo sidhani swala la umri lina mata sana. Sijui mnasemaje wenzangu.
Kabisa.
Swala la umri halimati, ni kile ambacho mchezaji anaweza kudeliver kwa klabu ya Simba kwa sasa. Utakiwa kuwa makini kweli kweli. Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao uhitaji kutumia muda mrefu sana kumzungumzia.
Yeah.
Klabu ya Simba wakimpata bila shaka watapiga hatua. Nasri amesema hapa anacheza katika kikosi chochote cha ligi kuu soka Tanzania, chochote.
Na ameshindilia msumari kabisa kabisa.
Sasa ukishasema anacheza popote pale, ina maana Simba kwenyewe anacheza na hakuna tabu yoyote.
100%.
Kwa hivyo kama wanamchukua
100% anacheza.
Ndio.
wanakuwa wamelamba dume.
Mi na concern kidogo.
Ndio.
Simba walimsajili Morrison. Na Morrison tunajua discipline yake na historia alikotoka kokote, hakutoka katika mazingira mazuri. Lakini